Kwa sababu kwa ninavyowajua mazoezini leo hawajafungulia hata zile booster zao hata robo. Kwa hiyo kwa leo nitakuwa nawadanganya Watanzania na Wanayanga wajiandae kwa mazuri. Tukiwa hapa tumepata taarifa kwamba inawezekana kukawa kuna mchezo wa ngao ya jamii, lakini hata kama wataleta kwa mfumo wa ligi, basi hapo siku hiyo ndio Wanayanga wataiona timu yao ina uwezo wa aina gani.
Makamu, booster hata robo halijafunguliwa.
Kidogo tu tumeanza sana, tumebadilisha wachezaji wa kutosha.
Na siku 10 tu za mazoezi mpaka hivi sasa, lakini tumeona ni kama quality imeamua mchezo. Kuna mwezi mmoja kuelekea ngao ya jamii. Unaiona Yanga ya namna gani kuelekea msimu ujao?
Bahati mbaya sana ni kwamba kutoka leo tuna wiki 2 tu za kuendelea kufanya mazoezi. Tarehe 1 mpaka tarehe 9 kuna FIFA break ambayo itatupelekea kutokuwa pamoja na wachezaji wetu wengi. Lakini maandalizi ambayo tutayapata na tuliokushayapata mwanzoni mwa mwezi huu na kipindi hiki tukiwa hapa Rwanda na tutakaporejea nyumbani kesho, naamini yatatusaidia kuongeza yale ambayo mwalimu na wenzake wameona kwamba yanatakiwa kuongezwa, hasa baada ya mchezo wa leo ambao tumepata hapa Rwanda. Lakini kiujumla timu iko vizuri, wachezaji tuliosajili ni wazuri, wachezaji wenye viwango, wachezaji ambao wana kiu, wachezaji wana uzoefu mkubwa, pamoja na kwamba wana umri mdogo wengine, lakini wana uzoefu wa kucheza katika timu kubwa na ligi zingine kubwa hapa Afrika na wengine kutoka Ulaya.